Kwa majina anaitwa Joseph Mutalemwa, ni mkurugenzi wa Tigo Kanda ya Ziwa. Leo niko hapa Kahama kumkabidhi ndugu yetu Sam ndinga lake la Kishua ambalo ameshinda kupitia promotion yetu ya Tigo Pesa. Kama watu mnavyojua, ilikuwa ukifanya miamala ya Tigo Pesa basi unajiwekea nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali, lakini zawadi kubwa kuliko zote ilikuwepo ni ile ndinga ya Kishua mnaiona pale ambayo imekuja Kahama. Mimi nafurahi kwa sababu mshindi wetu wa hii gari ni mwananchi wa kawaida kabisa. Watu wengi wao wanadhani promotion hizi labda kuna baadhi ya aina fulani ya watu ambao wanatakiwa kushinda, lakini kama mlivyoona Sam ni mwananchi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo kila mwananchi ana uwezo wa kushiriki kwenye promotion zetu na kushinda zawadi zetu. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi waendelee kutumia mtandao wetu wa Tigo, na mwaka huu tunaboresha mtandao wetu. Tigo Pesa itakuwa bora zaidi, na Tigo Pesa ni zaidi ya pesa. Asante.
Jina naitwa Samson Daniel, mkazi wa Kahama, maeneo ya Kakola. Kwanza nilipopewa taarifa kama hiyo nilishtuka, sikuamini kama ni kweli. Kaanza kusumbuana, tukasumbuana, na mimi nachukua tu ni mambo tu ya mtandaoni kwamba kuna watu wameamua kukaa chini waanze kunisumbua. Tulisumbuana kama siku 3 hivi. Na mwingine anapigia simu namwambia nipo Morogoro. Piga mwingine namwambia nipo Kahama. Na nilikuwa nataka tujue sasa uhalisia wa hicho kitu. Baada ya siku akanipigia manager wa Tigo kanda ya Ziwa, akaniambia aisee, Samson, sisi tunakuona hapo ulipo. Haupo Morogoro, upo nani Kakola, maeneo fulani na umekaa na mtu fulani. Ndo nikaanza kuamini sana. Kwa hiyo nikamuuliza vipi utaratibu wa manager, akaniambia nataka uende ofisi yetu ili ukathibitishe kweli. Na kweli nikaanza safari mida ya saa 9 kuelekea nani Kahama. Nafika manager wa mkoa, manager wa Tigo mkoa wa Kahama akanipokea vizuri, akanipeleka ofisini, akaenda kunionyesha, ndo nikaamini. Kesho yake tukasafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya makabidhiano ya kitaifa.
Okay.
Baada ya kuamini nilifurahi sana. Furahi sana, lakini ndugu zangu nikaanza kuwapa taarifa, wao hawakuamini. Wakasema mpaka tuone. Na hisi mpaka sasa hivi wameshaamini.
Sawa. Ulikuwa unafanya nini na nini? Experience kidogo, uzoefu, kile ambacho ulikuwa unakifanya kimepelekea ukawa mshindi wa hii promotion.
Mimi kilichopelekea kuwa mshindi ni matumizi ya Tigo Pesa. Nilikuwa nikifanya miamala kutoa na sina kitu chochote cha Tigo. Kwa mimi ni mtu wa kawaida, wala sina ndugu anayefanya kazi Tigo.
Unawaambiaje wananchi ambao wanaamini huenda Sam kapangwa?
Mimi naambia wananchi ambao wanaamini hicho waache hizo zana, hizo zilipendwa, zilishapitwa na wakati.